Katika chuo cha mafunzo cha maafisa wa kijeshi mtaani Karen jijini Nairobi.
Lieutenant Colonel Kinuthia Samuel Mwangi, Kenya Army.
Tabasamu limewagubika maafisa 56 kutoka mataifa 10 ya bara Afrika wanapowasili kwa sherehe za kufuzu za 35. 44 kati yao ni kutoka majeshi ya ulinzi ya Kenya KDF, ilhali 12 ni kutoka mataifa ya Afrika Kusini, Malawi, Botswana, Zambia, Tanzania, Burundi, Rwanda na Misri. Waziri wa Ulinzi Monica Juma alihudhuria sherehe hiyo akitoa wito wa kuimarishwa kwa ushirikiano miongoni mwa mataifa wanachama, huku akiwataka maafisa waliofuzu kutumia maarifa na ujuzi waliopata kukabiliana na changamoto za kisasa.
This collaboration has forged a successful program for exchange of both students and directing staff. The networks and bonds created in these exchange programs are in tandem with the spirit of promoting sub-regional and regional integration.
Juma alipongeza hatua zilizopigwa kuafikia usawa wa kijinsia kwenye jeshi, ambapo wanawake 4 ni miongoni mwa maofisa waliofuzu.
Graduated today. Go forth and provide outstanding leadership in your new roles. Strive to be good models for all the junior female members of your defense forces to emulate. Graduated today. Go forth and provide outstanding leadership in your new roles. Strive to be good models for all the junior female members of your defense forces to emulate.
Huku mafunzo kwa maafisa hao yakitekelezwa wakati wa mtandavu wa COVID-19 ulioathiri mafunzo hayo, kamanda wa chuo hicho cha mafunzo kwa maafisa wa kijeshi Meja Jenerali Martin Ongoi alibaini kuwa hakuna afisa aliyeambukizwa virusi vya korona.
That the control measures that the college put in place, including restrictions of movement of both officers, directing staff, and the staff in general, helped prevent any infection so far.
Maafisa hao walipokea mafunzo mbalimbali ikiwa ni pamoja na utaalamu wa mipango, uongozi na masomo kuhusu usimamizi. Na ikizingatiwa changamoto kadha wa kadha zinazokumba sekta ya usalama, mahafali waliohitimu hii leo wataweza kusaidia kukumbana na changamoto hizi hasa katika karne hii ya 21. Nikiripotia Darubini ya Channel 1 kutoka Defence Staff College hapa Karen, Nairobi, jina langu ni Sarafina Robi.
Wa dunia.